Mai wetu ilitaka kunigombanisha na babangu mzazi, ni maneno ya Ali Shabani Kamwe wakati akifanyiwa mahojiano. Ameweza kufunguka mambo ambayo yanaweza kuwaweka sawa yeye Ali Shabani Kamwe pamoja na baba yake mzazi Shabani Kamwe, ambapo anadai kwamba kuna baadhi ya maneno kwenye kazi yake ya usemaji anayafanya, lakini baba yake kuna muda anamchukia, huku akidai kwamba katika maneno ambayo baba yake alichukia ni ile ya kuwaita Simba ni mai wetu, huku baba yake akimuuliza kwamba kama unasema Simba ni mai wenu, kwa hiyo na mimi baba yako ni mai wako, huku akidai kwamba hilo jambo liliwapeleka mbali zaidi, lakini baadaye walivyotaka kugombana wakaliweka sawa kwamba ni kazi ambayo anaifanya kama msemaji na baba yake akamuelewa kama mshabiki wa klabu ya Simba. Kwa mjibu wa Ali Shabani Kamwe, anadai kwamba mai wetu ilitaka kunigombanisha na babangu mzazi. Lakini pia ukiachana na hilo, Ali Shabani Kamwe ameweza kufunguka ile ishu ambayo iliweza kutolewa na Zaka za Kazi, ambapo ameweza kuachana kwamba ni kweli amewahi kuwa fundi simu Mbagala kama aliweza Zaka za Kazi, lakini hata sasa mambo yakimshinda anarudi zake kuendelea na kazi hiyo. Kwa mjibu wa Ali Shabani Kamwe, anadai kwamba wakati yeye anajitafuta kwenye maisha aliweza kufanya kazi nyingi sana, ikiwemo kazi ya kulanda, yani alikuwa anatengeneza furniture, lakini kujenga alikuwa anajenga, lakini vile vile alikuwa ni fundi simu Mbagala kama alivyosema Zaka za Kazi, kwa kudai kwamba Zaka za Kazi aliweza kumjibu Ali Shabani Kamwe baada ya kudai kwamba jezi za Azam zipo kama punda milia, yani zinafanana na punda milia, na kudai kwamba Zaka za Kazi kudai kwamba Ali Shabani Kamwe kabla hajapata kazi pale Yanga ya kuwa afisa habari alikuwa ni fundi simu Mbagala, lakini safari hii Ali Kamwe amethibitisha kweli kwamba alishawahi kuwa fundi simu, lakini sio hivyo tu, amehaswa kwenye mambo mengi ikiwemo kujenga, landa, kutengeneza furniture na kudai kwamba kama endapo mambo yakimwendea visivyo pale kuna klabu ya Yanga basi atarudi kwenye kazi zake za zamani. Asije akashangaa mtu kuona amerudi kushika landa akiwa anatengeneza furniture tena, au akashika spana kuendelea kutengeneza simu kama ilivyokuwa awali.